9 wameidhinishwa kuwania kiti cha ubunge cha Ol-Kalou katika uchaguzi mdogo wa Julai tarehe 16 baada ya Tume Huru ya Uchaguzi na Uratibu wa Mipaka nchini IEBC kuwaidhinisha wagombea watano zaidi leo, huku vyama vya kisiasa vikizidisha kampeni zao. Viongozi wa chama cha DCP wakiongozwa na Cleophas Malala wameahidi kuweka kambi Ol-Kalou kuhakikisha mgombea wao Sammy Kamau Ngotho anashinda kiti hicho, kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Laban Muhinda.
Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka nchini IEBC imewaidhinisha wagombea watano zaidi kuwania kiti cha ubunge cha Ol-Kalou katika uchaguzi mdogo uliopangwa kufanyika Julai 16, hivyo kufanya jumla ya wagombea walioidhinishwa kufikia wagombea 9.
We started yesterday where we cleared 4 candidates, and this afternoon we've cleared the 5th one, so that means a total of 9 will be running for the election.
Miongoni mwa walioidhinishwa ni Sammy Kamau wa chama cha DCP, Wilson Mwaniki wa Jubilee, Stephen Wanyoike wa NLP, Edwin Muchiri wa PNU pamoja na Rachel Wangui Njoroge ambaye anawania kiti hicho kwa chama cha PDP. Hata hivyo, mgombea wa chama cha People's Liberal Party Kamau Waiganjo, ambaye hapo awali aliazimia kupeperusha tiketi ya DCP na kubwagwa katika uchaguzi wa mchujo, alifeli kufika mbele ya tume ya IEBC, hivyo jina lake kutupiliwa mbali. Wakizungumza na wanahabari baada ya kuidhinishwa, wagombea hawa waliwataka wakazi kudumisha amani katika kipindi chote cha kampeni, wakisema kuwa uchaguzi sio swala la kufa na kupona, kwani maisha yataendelea hata baada ya uchaguzi.
Mimi niko fully registered na nimepitishwa kuwania kiti na tikiti ya chama cha DCP.
Hapa kuna fahari tunajua wanapigana, sitawataja kwa sababu mimi ni wa NLP, nataka kukaa kwa NLP na niuze NLP yangu. Lakini tukipigana, hao fahari wakipigana, wananchi wachunge sana wasiumie.
Tuweke amani, misafara ikikutana tuheshimiane na tufanye kitu inaitwa kujua hiyo Ol-Kalou ni yetu wote.
We want to ask government not to perpetuate violence the way they have been doing in other by-elections.
Nikiripotia TV47 nikiwa eneo bunge la Ol-Kalou, kaunti ya Nyandarua, jina langu Laban Muhinda.